Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, mi najua wewe ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa mitandao ya kijamii. Sasa leo miongoni mwa mambo ambayo yameweza kutake time kwa social media platforms na miongoni mwa mambo ambayo yameweza kuleta habari ya huzuni ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa shemeji wa Zari the Boss Lady. Na Zari ameweza kukumbwa na tatizo hilo ambalo amejikuta anampoteza moja kati ya watu ambao walikuwa na ukaribu sana na yeye, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanaimiliki historia nzuri ya kimahusiano baina ya Zari pamoja na marehemu ambaye ameweza kuyapoteza maisha yake. Kwa wale ambao labda wanaweza wakawa wafahamu kabisa kuhusiana na hiki kifo, kwa sababu pia ni kifo ambacho kimejitokeza masaa machache ambayo yamepita, na of course nikaipata airtime ya kuweza kuona kile ambacho kimeweza kuandikwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata nilivyopita kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ile akaunti ambayo inamilikiwa na Zari the Boss Lady, nikagundua kwamba pia ni tatizo ambalo Zari mwenyewe pia amelifahamu mapema, ndio maana pia aliweza kutuinform One HAS_BILLION. Sasa kwa wale ambao hawakupata nafasi kabisa ya kuweza kwenda mitandaoni, ukienda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambayo inamilikiwa na Zari the Boss Lady, basi unaweza ukawa mtu wangu wa kwanza kabisa kuweza kuipokea hii habari kama ulikuwa hauifahamu. Mimi nimepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya Zari nikagundua vitu vingi kutokana na hiki kifo, especially namna ambavyo walikuwa wana share good moments na especially pia namna ambavyo Zari mwenyewe ameweza kuandika ujumbe kama sehemu ya kuthibitisha kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Ukiingia moja kwa moja mpaka kwenye akaunti ya Instagram ya Zari the Boss Lady, hawezi kukutana na picha yoyote kuhusiana na hiki kifo, lakini ukiingia kwenye akaunti yake kwenye upande wa Insta story utakutana na habari ambayo inahusiana na hiki kifo, habari ambayo yeye mwenyewe pia ameweza kuiandika kama sehemu ya kuweza kutuinform juu ya kifo ambacho kimeweza kujitokeza. Cha kwanza kabisa, Zari the Boss Lady aliweza kuiweka picha ambayo ilikuwa inamuonyesha huyu ambaye ndo marehemu shemeji yake, moja kati ya watu wa karibu sana na yeye ambao walikuwa wanajumuika kwenye mambo mengi sana kama binadamu. Yeye aliweza kuandika ujumbe Zari ambao ulikuwa unasomeka hivi: "My G, you are gone too soon. You always said life is too short, so we didn't see this coming, but rest in paradise, my G." So ameweza kuandika huo ujumbe ambao unasomeka hivyo: "My G, you are gone too soon. You always said life is too short. We didn't see this coming. Then rest in paradise." Kwa hiyo huu ndio ujumbe ambao ameweza kuandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, especially Insta story, kama sehemu ya kuweza kutuinform kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Lakini pia kulingana na kile ambacho alikuwa amekiandika, aliweza pia kutuinform huu ujumbe kwa kile ambacho aliweza kukisindikiza kama sehemu ya video ya kile pia ambacho kilikuwa kinaonyesha namna ambavyo walikuwa na celebrate kwa pamoja, wana enjoy, wanabadilishana mawazo, especially video pia ambayo ilikuwa inaonyesha mazingira ambayo walikuwa wanacheza, na ni miongoni mwa video pia ambayo tokea nimeipata mimi nikagundua kwamba kumbe Zari alikuwa na ukaribu wa hali ya juu zaidi. Lakini pia nikapata nafasi ya kuweza kuangalia baadhi ya maisha ambayo alikuwa nayo mwanzoni kabla ya umauti kuweza kuwakuta. E bwana, walikuwa wana mahusiano mazuri sana. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuongea na baadhi ya watu waweze kuniinform kwa undani zaidi huu karibu wao ulikuwa vipi, na wengi wananiambia HAS_BILLION, Zari pamoja na huyu walikuwa ni kama shemeji na shemeji yake, kwa sababu Zari huyu ni miongoni mwa watu ambao aliwakuta wakiwa na ukaribu na marehemu Ivan ambaye alikuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa ambao waliwahi kuishi kwenye maisha ya Zari the Boss Lady. Lakini pia nikapata nafasi ya kuweza kuangalia mbali na hiki ambacho nimekusomea, hii video ambayo ilikuwa inamuonesha Zari akiwa ana enjoy na yeye, ni miongoni mwa video ambayo of course imeweza pia kusindikizwa na ujumbe ambao Zari the Boss Lady aliweza kuandika, na ujumbe wenyewe ulikuwa unasomeka hivi: "I'm still shocked, my G," akaweka hashtag Ginimbi, then akasema "My prayers with Zozo Mkanli official, Yapo kwa ajili ya wewe. Yani of course ye mwenyewe ameshangazwa na kifo ambacho kimejitokeza, na kama amesisitiza kwamba kwa sasa hivi anamuombea, kwa sasa hivi anafanya maombi kwa ajili yake, na hicho ndio kitu pekee ambacho ameweza kukiandaa maalum na mahususi kwa ajili ya kumkumbuka Ginimbi. Kwa majina yake ni Ginimbi ya Gini na Nimbi ya MBI. Ginimbi ya kawaida tu kama ambavyo tumekuwa tumetamka sana kwenye majina yanayoendana na haya kwa wale ambao wamekuwa wakiongea Kiswahili sana muda mwingi. So ni miongoni mwa time ambayo nimeipata, miongoni mwa habari ambazo nimezipokea, of course pia zimekuwa hazifurahishi hata kidogo, lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya Ginimbi mwenyewe niweze kuona yeye alikuwa ni mtu wa design gani, na nilipoweza kupata hii nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti yake nimekutana na mambo ambayo nilikuwa sijawahi kuyajua, kwa sababu mimi binafsi mwanzoni nilikuwa simfahamu kabisa, na of course pia kuja kufahamu ya kwamba Ginimbi ni mtu wa design gani ni mara baada ya kifo hiki kuweza kumkumba. Nimeenda kwenye akaunti ya Instagram ya kwake kuweza kutazama, da bwana, unaambiwa maisha haya hayana mwenyewe. Anytime T linaweza likajitokeza jambo lolote lile, anytime T pia unaweza ukajikuta umetoweka duniani. Tuendelee kumwomba Mungu tu, kwa sababu ndio kitu kikubwa zaidi ambacho tunakitegemea. Kwenye akaunti yake ya Instagram nimekutana na live, yani ile Insta story ambayo alikuwa ameiposti mnamo masaa 17 tu ambayo yamepita, na kwenye akaunti yake ya Insta story inamuonesha akiwa na ingia kwenye gari yake ya kifahari kuliko kawaida, na anawaonesha pia wana HAS Billion kuhusiana na gari ambayo anaimiliki. So ni moja kati ya moment ambazo nimezipata, nikasema sina budi kuweza kushare pia na wana HAS Billion, na of course ni miongoni mwa vitu ambavyo pia yeye alikuwa na vimiliki, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni alikuwa na ukaribu wa hali ya juu zaidi na aliyekuwa mme wa Zari the Boss Lady Ivan the Don. So ni moja kati ya watu ambao walikuwa na ukaribu wake wa hali ya juu, ndio maana pia Zari anaendelea ku appreciate, lakini pia Zari anasikitishwa na kifo hiki ambacho pia kimeweza kujitokeza. Kwa upande wa mitandao ya kijamii, kwa upande wa Ginimbi ana followers, alikuwa na followers patao 631,000, 631,031, lakini pia bio yake ilikuwa inasomeka kama Genius Ginimbi Kadugure, na akasema yeye ni public figure, na akasema NB no cyber trading and no forex, I mean no forex. Akasema not my line of business. Akasema businessman ndo kazi yake, trade setter ndo kazi yake, genius or white, lakini pia philanthropist, chair of Pico Trading Holdings. Hivyo Nazari pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kumfollow kwenye mtandao wake mkubwa zaidi huwa Instagram. So ndo habari ambazo tumezipokea mwana HAS Billion. Nikasema pia ni miongoni mwa habari ambazo sina budi kuzisogeza kwa ajili ya mwana HAS Billion kuweza kuzitambua. Ni miongoni pia mwa habari ambazo kiukweli kabisa zinasikitisha na sio habari njema za kufurahisha. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye alitwaa na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye pia ametwaa. So kama ukipata time ya kuendelea kwa sehemu ya HAS Billion, mimi nitaendelea kusogezea hizi update mara punde tu nitakapokuwa nimepata kingine kuhusiana na kifo chake. Endelea kuwa sehemu ya Has
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.